Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, kwa mara nyingine tena tumekutana. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and that's the world wide wide, that's my name. Leo bana kwenye Moz Public TV tunarudi tena na Follow Bugatti. Siku kibao hatupo naye kwenye TV yetu, ila bana leo tumemsaka popote alipo mpaka tukampata tukambahatisha. Leo tunapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kikao ambacho kilipitikana leo hii mnamo tarehe 26 hapa maeneo ya Youth Center. Kilikuwa ni kikao cha wanasanaa wote ambao kikubwa zaidi na cha msingi ambacho kiliongelewa ni wasanii wapunguze bangi, waache uvutaji wa sigara, waache unywaji wa pombe sana, na pia waliweza kuchagua viongozi wao hapa. Leo napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na mambo yote ambayo yalipitikana kwenye kikao, au sio? Blaza, mambo vipi?
Sana.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa yani.
Unyama? By the way nimesikia siku hizi umeibiwa.
Ya, nimeibiwa bro.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Vipi, una simu kwa sasa hivi?
Bado ila na mpango wa wiki ijayo naweza nikanunua simu Mwenyezi Mungu akibariki.
Right. Toka uibiwe mpaka sasa hivi una muda gani?
Yeah. Sasa hivi wiki na siku za kutosha.
Right.
Yeah.
Yes. Bana, leo ulikuwepo kwenye kikao hiki cha wanasanaa wote. Vipi wewe kama wewe ulikiona kilikuwa ni kikao cha umuhimu kwako ama kilikuwa ndio hivyo kama vikao vingine vya wanasanaa ambavyo visiokuwa na mwisho?
Yaani kikao cha leo nimekipenda kwa sababu tulikuwa tu wasanii wengi, lakini kimaongezi sikuwafuatilia sana maana kwanza nimefika nyuma, cha pili sikukaa sana kwa sababu baada ya mada ambayo wamezileta sikuzielewa. Ndio maana nikatoka zangu nje baada ya kuona masuala ya uchaguzi yamepita pita mimi sijui. Kwa nikuja tu kumalizia tu masuala mengine. Kwa hiyo sikuona maana sana wa kikao, ila ni kizuri kwa wale ambao walikielewa, kwa maana mimi sikuelewa, ndio maana sikuona maana. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo viliongelewa mle ndani kuhusiana na viongozi ambao walikuwepo hapo awali na kusemekana ikiwezekana wapinduliwe na waweke wengine wapya. Je, kwako ulichukuliaje wewe kama wewe?
Ni vya kwao, mimi siwezi nikachukulia sana sana, ni vya kawaida. Mimi siwezi nikachukulia sana, ni vinani sana, no mimi nachukulia kawaida bro. Ya, maana mimi sana waga si yaji sana uongozi wa hapa na vitu vingine, maana sionaga umuhimu sana wa viongozi wa hapa, sionagi sana, ndio maana waga sijali sana.
Kwa nini unasema wanage umuhimu wa viongozi wa hapa? Nini ambacho waliwahi kufanyia ama ni kipi ambacho wanafanyaga waonagi kama ni fair kwako?
Ya, kwa sababu kuna tukio zangu ambazo hawazisimamii, kuna baadhi ya vitu vyangu ambavyo havishikilii, ndio maana mimi nachukuliaga ni kawaida. Yeah.
Jambo lingine lililosemekana mle ni kuhusiana na mchango. Kuna baadhi walisema kila msanii anatakiwa atoe shilingi 2000, wengine 10,000, wengine 5,000. Kwako wewe unapendelea ni mchango upi ambao kila msanii na yule mwenye hadhi ya chini aweze kutoa? Ni kiasi gani kwako wewe?
Yaani mimi hata weke 10,000, weke 5,000, mimi siwezi nikaweka kwa sababu sijui zinaenda wapi. Bro, yani hela blaza, hela ni mbaya. Sio moja tu na familia. Sasa mtu aseme tutoe 5,000, 10,000. Sio kama mimi 10,000 naweza kashindwa kuweka, no, naweza nikaweka 10,000 kabisa. Au 5,000, 2,000, sio kwamba nakosa. Lakini sasa inaenda wapi hela? Inafanya kitu gani? Kwa hiyo ni vigumu sana mimi kutoa. Yeah.
Ina maana amwamini viongozi ambao walikuwepo sasa hivi ama imekaje?
Sio kwamba tuamini, ni hivyo tu, akili zetu zipo hivyo. Sio zetu zaidi sana, ni mimi zangu zipo hivyo. Kwenye uongozi wa hapa sana akili zangu zanipeleka hivyo. Yeah.
Unaona kikao hiki kitakuwa na manufaa hapo mbele ama ndo hakina manufaa kabisa?
Kinaweza kikawa kama wakitengeneza vizuri, maana nadhani Jumapili kuna kikao kingine ambao watafanya wenyewe kama wenyewe. Labda kikaa hivyo watatengeneza vizuri.
Vipi wewe hautoshiriki ama tusikutegemee wewe kuja hapa ama kuja kuonekana?
Yaani mimi siko na cheo chochote chenye uongozi wa hapa, kwa hiyo watakao wenye vyeo. Mimi ni msanii kawaida kama wasanii wengine.
Au sio? Kama msanii wa kawaida tukutegemee utakuja ama?
Mimi siji.
Kwa nini umedharau vikao vyao ama?
Yaani hicho hakituhusu sisi wasanii wengine, kinahusu viongozi wa hapa. Yeah.
Yes. Ni jambo gani ambalo ungewaambia wale viongozi ambao wamechaguliwa leo hii ili waendeleze sanaa yetu?
Niliwaambia kwa hicho kwamba tutafanya Jumapili wakitengeneze vizuri na wakipange vizuri kama kikao, so wasije tena wakakaa tu stories za kawaida. Wakae kama viongozi wanavyokaa kwa kupanga vitu. Itakuwa ni vizuri.
Yes. Tuachane na mambo ya vikao, twende kwenye mziki wa hapa kwetu nyumbani. Nao kwa sasa hivi umeunda kundi mpya. Vipi, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wakati mlipoanza kufungua channel mpya mpaka sasa hivi?
Ya, hiyo ni halali, maana haupaswi kukosa changamoto.
Maana nilianza moja kwenye channel ya Bana Ponga, sasa hivi lipo 500. Kwa channel yangu bado ni ile ile K5 inaeleweka, nafanya kwangu mwenyewe kwa zile pale ni kama lebo. Kwa ndo hivyo tu, kwa mtaona makazi na wanajua, maana mimi sichukuagi msanii ambao hajui. Si mtazaona kazi zao kwa bado kuna vitu, kuna mipango sana nipo nayo. Kuna subiria simu ikija, alafu nijue jinsi gani nitakapanga mikakati yangu. Sitoshe nitawaita tu. Yeah.
Mara mwisho tuliweza kuzungumza ukasema kuna albamu ama EP ambayo umeandaa mwaka huu, tutegemee inaendelea, plan iko pale pale ama ndo tusahau kabisa mwaka huu?
Yaani plan mimi ninayo. Ndio maana nakwambia subiri. Yaani baada ya simu yangu kuibiwa blaza imenistopisha vitu vingi, yaani imenichelewesha vitu fulani. Lakini na imani baada ya mimi kupata simu nitawapatia watoto talent, nitawatengenezea. Maana mimi ninachokiandaa blaza siwezi nikakifirisha wakati naandaa kitu. Na hivi kitu kichwani mwangu na bado ndio kitu kinanisumbua. Kwa hiyo mjue ni halali kitafanyika. Yeah.
Bana, neno la mwisho kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi unaambia nini?
Mimi nitaambia tu nawapenda. Fanya kwanza kusubscribe channel ya Follow Bugatti pamoja na Moz Public. Isitoshe kuna kazi yangu naandaa na Su ni mtaiona na kundi ambalo lipo, lebo ipo ya Bana Ponga ipo. Su ni mtaona kazi za wasanii mle ndani. Yeah.
Tegemee litakuja na vibe kama lile lililokuwa na awali ama?
Ni halali kwa sababu pale pale kuna wale ambao awali na kuna mmoja wapya. Kwa hiyo sio wote wako pale, kuna wale wapya ambao wana vichwa ambao bado vichwa vinatumika vizuri. Na sio zamani sema tu ndivyo vichwa vinakuwa vinachoka, lakini ndio hivyo watafanya vizuri na wanafanya vizuri na mtaona kazi zao. Yeah.
Bana, kikubwa ni kutegemea mwaka huu kuna mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Wanaponga na Follow mwenyewe Bugatti. Kikubwa wafanya kusubscribe, like and comment ili kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Kikao kijacho kinafurahisha ni cha viongozi wa wanasanaa.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.